Na maana hivi kwenye kundi la Simba hizi timu tatu zote zina pointi 6. Maana yake tunasema hilo kundi liko on. Umeelewa? Tuna tafsiri kwamba wamesema kwa maana hivi yoyote atakayefanikiwa kumpiga Function yule Mtunisia, maana yake tafsiri ni kwamba huyo mtu ana uhakika kwenda wapi? Wa kwenda robo finali. Ndio maana nasema hivi kwa namna ya jamaa jinsi wanavyojitafuta, kwa sababu mpira hapa Lupaso ile siku tumeuona, umeona figisu zilikuwa nyingi kuliko uhalisia wa nini wa game. Kwa hiyo tunaamini mtani akipata sare dhidi ya Function au akifunga dhidi ya Function, basi tunasema hivi umwana afuite sande salawani, kwa na maana kwamba msimu huu umeshadoda, tujipange msimu ujao. Nasema Simba hawezi kufika robo fainali msimu huu, na nampa ahadi nyingine, Simba Sport Club akifanikiwa kuingia robo fainali, mimi kama Kefa Chengula na ananiamini na ananifahamu kuliko hata ndevu zake hizo, kuliko hata kofia yake hiyo ya kubea ya nini. Nasema hivi ninyolewe hizi nywele kwa chupa ikitokea Simba Sport Club ameingia quarter final, kwa sababu naamini ni timu ambayo inajitafuta.
Nimemsikia nadhani wakati anafika kujitambulisha nilikwambiaje? Hawa ni ma MC. Hicho anachozungumza hapo ni MC. Kaenda kwenye uhalisia kwamba ndani ya miaka 5 hii yeye akikristi ni bora. Kasema ukweli, lakini baadaye katoka kaenda sasa kwenye ngonjera zake akawa anaimba. Na mimi nilikuwa namsikiliza. Sawa, Simba alishawahi kwenda quarter final dhidi ya huyu mwamba wa kombe la klabu bingwa, sio shirikisho, National Al Ahly, tukimzidi pointi 3. Yeye alikuwa anasema Al Ahly mbovu, tumekutana naye msimu uliopita mara mbili kwenye robo finali ya kwanza African Football League 2-2 hapa, kwenda kwa 1-1 ukaenda kwa kanuni. Ya pili tukakutana kwenye robo finali ya Champions League wakapiga 1-2, wakapiga 2-2 wakatuondoa. Wao wakasema sisi tutamgonga, walikuwa naye kwenye makundi. Kilichotokea walivaa misuli, silitaka kuanguka. Hapa hawakuchomoa sana dakika za jioni. Ukisema yule wao ni saizi yao, lakini sisi tuliongoza kundi dhidi ya yule mwamba. Sawa, tukiondoka nayo sisi tukiwa namba 1, lakini yeye kwenye kundi lile kakutana naye yule kawa juu, yeye kawa chini. Tena yeye ukaenda na pointi 8. Sawa, ndizi mapacha, lakini yule akwenda na ndizi mapacha. Yule kaenda akiwa anajitegemea mwenyewe kuonyesha kwamba yule ni bora kuliko huyu. Sasa yule kwetu sisi anatutambua. Kwa hiyo anachokizungumza huku kwenye kundi letu hakuna mtu mkubwa zaidi ya Simba. Pamoja tuna Waarabu wangapi? Wawili, lakini wale wote ni underground kwa Simba. Simba yuko kwenye top 10, wale wako kwenye nafasi gani? Wapo huko, changanyikeni sawa na hawa mabawani huko wanapumulia gesi. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kweli, hichi anachokizungumza tusubiri, sawa, tusubiri mechi ndio tumeanza hizi za mzunguko wa pili 2025 24, sasa tumefunga vizuri. Wao wamefunga vibaya, wamefunga na alama 1 na goli 1 ambaye sio kawaida katika misimu miwili iliyopita. Huku shirikisho makundi, shirikisho klabu bingwa makundi, hakuambulia kigoli kimoja na pointi 1, lakini ni maajabu ila klabu alikuwa anaondoka na sifuri, la pipa akamwambia mfuniko wangu chukua na wewe upate kujivunia. Kwa hiyo leo naamini humu, sababu leo nakuja kwa wingi humu, naomba nisikilize kwa makini humu, hicho wanachoingia nacho baada ya kutoka, sisi tulovaa jezi hizi nyekundu, nyeupe na bluu, tutakuwa humu kama nani? Kama nyuki. Wataanza kutu